Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kampuni ya Kenya Power imezindua mipango kabambe ya kuwekeza shilingi milioni 258 katika kipindi cha miaka 3 ijayo yenye lengo la kukuza matumizi ya magari ya umeme kote nchini. Mikakati hii iliyoangaziwa leo wakati wa uzinduzi wa kituo cha kisasa cha kuchaji cha magari ya umeme katika jumba la Stima Plaza jijini Nairobi. Mkurugenzi mkuu na mkurugenzi mtendaji wa Kenya Power, Daktari Joseph Siror, aliyeongoza uzinduzi wa kituo hiki cha kisasa, alisema kuwa kitasaidia katika kurahisisha hali ya usafiri pia katika kuimarisha hali ya mazingira. Mwanahabari wetu Felix Shaku anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wakati wa uzinduzi wa kituo cha kuchaji magari ya umeme na magari mawili ya umeme, Daktari Joseph Siror, mkurugenzi mkuu na mkurugenzi mtendaji wa Kenya Power, alisisitiza azma ya kampuni hiyo katika kutumia magari ya umeme. Alieleza kuwa uwekezaji wa shilingi milioni 258 unalenga kukuza matumizi ya magari ya umeme nchini. Aliongeza kwamba katika kipindi cha miaka 3, mkakati huo unalenga kuweka miundombinu ya kuchaji magari ya umeme pamoja na kununua magari na pikipiki za umeme kwa ajili ya kuboresha shughuli za kampuni hiyo. Daktari Siror pia alitilia mkazo gharama nafuu za kuchaji ambazo hujaza magari za umeme ndani ya saa 1.5.
The newly installed charging station and acquisition of the two EVs represents a bold move and a bold investment of Kenya shillings 258 million for this financial year towards the adoption of e-mobility. The funds will be channeled towards installation of chargers, purchase of light and heavy-duty EVs, and the electric motorbikes. The cutting-edge charger we are launching today, which costs 6.5 million, is equipped with a 50 kilowatts DC option with a capability to charge an EV within 1.5 hours, and a 22 kilowatt AC alternating current option, and it can charge 3 EVs simultaneously.
Kando na kituo cha kuchaji magari ya umeme katika Stima Plaza, Kenya Power inapanga kuweka vituo vingine 9 vya kuchaji katika ofisi tofauti za kampuni kote nchini kufikia Julai mwaka huu. Daktari Joseph Siror alitangaza kwamba wametenga bajeti ya kila mwaka shilingi milioni 20 ya kuanzisha vituo vya kuchaji katika ofisi zote za Kenya Power kote nchini. Zaidi ya hayo, alitaja nia yao ya kufungua vituo vingine 10 kila mwaka katika mwaka 2025 na mwaka 2026.
We intend to install more charging stations as follows. By end of June 2024, our plan is to install chargers in Ruaraka, Donholm, Nakuru, Mombasa, Mtito Andei, Kisumu, Eldoret, Roysambu, Nairobi Electricity House, and Ragati. By end of June 2025, we will install chargers in Naivasha, Narok, Kisii, Kericho, Thika, Kiambu, Nyeri, Nanyuki, Meru, Embu, and Machakos. Additionally, by 2026, we will be in Murang'a, Kajiado, Bungoma, Busia, Siaya, Kitale, Voi, Mwingi, Garissa, and Kakamega.
Kupitia hatua hizi, kampuni ya Kenya Power inaongoza katika mipango ya kuhifadhi mazingira na kuimarisha hali ya usafiri nchini. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shaku.